Kijana mmoja mdogo Elias Mgaya mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Madilu wilaya ya Ludewa katika mkoa wa Njombe, amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha miaka 30, na hiyo ni baada ya kutiwa hatiani kwa kumbaka Bibi kizee mwenye umri wa miaka 70. Akisomewa hukumu hiyo na hakimu Isaac Ayengo katika shauri nambari 32 la mwaka 2021, kijana huyo mdogo Elias Mgaya ametiwa hatiani kwa kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha 130 kanuni ya adhabu ya sura ya 16 sheria za Tanzania kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Awali akisomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka aitwaye Asifiwe Asigile, imeelezwa kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo Machi 29 mwaka huu, ambapo alimvamia bibi huyo ambaye jina lake limehifadhiwa. Ilikuwa ni majira ya usiku akiwa amelala na kisha kutenda kosa hilo. Wakati huo huo, katika tukio jingine, George Lupindu, kijana mwenye umri wa miaka 19 tu, mkazi wa kijiji cha Ngalawale wilaya ya Ludewa katika mkoa wa Njombe, naye amehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Ludewa kutumikia kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9. Akisomewa hukumu hiyo na hakimu Isaac Ayengo katika shauri nambari 37 la mwaka 2021, kijana huyo George Lupindu ametiwa hatiani kwa kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha 130 cha kanuni ya adhabu ya sura nambari 16 ya sheria za Tanzania kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Imeelezwa na mwendesha mashtaka Asifiwe Asigile kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo Julai 7 mwaka huu, ambapo anadaiwa kumrubuni mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa wakati akitokea shuleni kwa kumdanganya kuwa anampeleka nyumbani kwao na kisha kumkamata kwa nguvu na kutenda kosa hilo. Mimi ni Harith Jaha.